Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Ifuatayo ni tangazo rasmi la Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Zanzibar. Mpango wa Wizara wa kujikinga kujiweka tayari na wimbi la tatu la ugonjwa wa COVID-19 Zanzibar. Ndugu wananchi, napenda kuwajulisha wananchi wote kwamba wizara imepata taarifa kutoka vyanzo vyake mbalimbali juu ya kuwepo viashiria vya kutokea kwa wimbi la tatu la maambukizi ya virusi vya korona nchini. Hii imetokana na kuongezeka sana kwa maambukizi kwa baadhi ya nchi zikiwemo Uganda, Afrika ya Kusini na Jamhuri ya Watu wa Kongo, ambazo watu wetu wamekuwa na mwingiliano mkubwa wa shughuli za kijamii, kibiashara na kiuchumi. Kutokana na hali hiyo, wizara haina budi kuimarisha zaidi mikakati ya kinga na kujiweka tayari dhidi ya hali hiyo mara tu itakapotokea. Kufuatia kuendelea kwa maambukizi ya ugonjwa wa korona na kwa kuzingatia wimbi la tatu la ugonjwa huu, Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto inatoa taarifa tahadhari ya kuwepo kwa ugonjwa huu unaosambaa kwa kasi kubwa. Wizara imo katika taratibu za kuweka miundombinu na rasilimali watu katika kila hospitali kwa lengo la kujiandaa iwapo mlipuko wa ugonjwa huu utajitokeza. Ndugu zangu wananchi, wizara imepanga kufanya yafuatayo na kazi inaendelea ili kujitayarisha na kinga dhidi ya ugonjwa huu wa korona. Kwanza, kuimarisha kinga na udhibiti wa uingiaji wa maradhi katika mipaka, yaani point of entry. Wizara inahakikisha wageni wote wanaoingia nchini wanakuja na vyeti vya uthibitisho vya kutokuwa na maambukizi ya korona. Pili, wizara inahakikisha kuwa wageni wote wanaoingia nchini ambao wanatoka katika nchi hatarishi zaidi duniani wanafanyiwa kipimo cha haraka. Nchi husika kwa sasa ni India, Afrika ya Kusini, Uganda, DRC Congo, Uingereza, Marekani, Peru, Philippines na Brazil. Nchi hizi ndizo zilizogundulikana kuwa na aina mpya ya virusi vya korona. Na la tatu ni kuimarisha ufuatiliaji na ugunduzi wa awali wa wagonjwa katika mipaka, ikiwemo kwa kuwapima joto la mwili na kutumia walk through thermoscan. Lakini jambo lingine muhimu sana la pili ni kuhusu elimu ya afya ya jamii. Kitengo cha elimu ya afya ya jamii kitatoa matangazo ya mara kwa mara, matangazo mbalimbali kupitia radio na television za serikali na binafsi. Aidha, utaratibu wa kutumia mitandao ya kijamii pia itatumika, matangazo ya mitaani, billboards, banner na kadhalika. Elimu katika maskuli pia itapewa kipaumbele. Wizara itaongeza usimamizi juu ya ufuatiliaji wa miongozo ya kinga iliyopo katika ngazi mbalimbali, ikiwemo kukaa umbali usiopungua mita 1 baina ya mtu na mtu, matumizi ya maji salama kwa kuosha mikono na kutumia vitakasa kwa ajili ya mikono, matumizi ya barakoa na vile vile kuepuka kupeana mikono, na muhimu sana kuepuka mikusanyiko isiyo lazima kwa kipindi hiki. Ndugu wananchi, kuweka utaratibu maalum katika vituo vya afya na hospitali juu ya ugunduzi wa mapema kwa washukiwa maradhi haya, kuongeza ufuatiliaji na uchunguzi kwa makundi hatarishi zaidi, wakiwemo wagonjwa wenye maradhi sugu kama vile kisukari, maradhi ya moyo na wazee wenye umri mkubwa. Lakini la tatu, matayarisho katika ngazi ya hospitali zote Unguja na Pemba, kuhakikisha uwepo wa sehemu maalumu za kuhifadhi na kuwatibu watu watakaosadikiwa kuwa na ugonjwa katika kila hospitali za serikali na binafsi. Kupima watu wote wenye dalili za ugonjwa wa korona kwa kutumia kipimo cha haraka, na vile vile kuimarisha vikosi kazi vilivyopo katika kila wilaya na hospitali juu ya kujiweka tayari na wimbi la tatu la maambukizi, na hivyo kuimarisha mawasiliano na usafirishaji wa wagonjwa wanaohitaji huduma za kulazwa kwa kutumia nambari 196 na nambari 0772 502 513. Nitarejea sehemu hiyo. Wanaohitaji huduma za kulazwa au kutumia nambari hii hapa itumike kwa kutupa habari, namba 196 196 au 196 na nambari 0772 502 513, 0772 502 513, 0772 502 513, 0772 502 513. Ndugu zangu wananchi, ni imani yangu kuwa tutashirikiana kwa pamoja kutekeleza maagizo hayo ili kujikinga na ugonjwa huu hatari. Sote tuna kumbukumbu nzuri za ugonjwa huu ulipotokea mwaka jana 2020 na namna jitihada zilivyochukuliwa na serikali. Kwa muktadha huo, wizara inaomba tufanye juhudi za makusudi kuepukana na ugonjwa huu kama nilivyoeleza. Kwa pamoja tutaishinda korona, na kazi inaendelea. Tunafanya jitihada usiku na mchana tupate chanjo ambazo kwamba tutaweza kuwachanja Wazanzibari wote wanaotaka kuchanjwa kama alivyosema Mheshimiwa Rais. Na kamati maalum ambayo ameiunda Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, wamefanya kazi kubwa na tunaamini katika kipindi kifupi kijacho watamaliza kazi yao hii, na pindipo Tanzania ikiamua tu kwamba Watanzania wachanjwe, basi Zanzibar tunahakikisha kwamba kila Mzanzibari anayetaka kuchanjwa achanjwe. Tutafanya kila aina jitihada zipatikane chanjo ya kutosha ili Wazanzibari wachanjwe. Na chanjo hizi tutaanzia kwa wafanyakazi walio katika mstari wa mbele kama vile madaktari na wafanyakazi wa hospitali ambao hawa wanakabiliana moja kwa moja na wagonjwa. Zitaendelea kwa wafanyakazi walioko viwanja vya ndege na bandari, kwa sababu hawa vile vile wanakabiliana na wageni mara kwa mara. Na tutaendelea kwa chanjo wafanyakazi wa mahoteli ambao vile wanadili na wageni na watembeza wageni. Lakini vile vile tutaendelea kuwapa chanjo wale wazee kuanzia miaka 60 kwenda juu, halafu tutakwenda kwenye 49 kwenda chini. Almradi tutahakikisha kwamba chanjo inapatikana, na tunaomba Wazanzibari wote itakapokuwa tayari tukatoa tangazo la chanjo, wasiogope wala wasitishwe na propaganda mbalimbali zinazotoka kwamba chanjo zina madhara yote. Chanjo tutakazoleta sisi hapa zitakuwa zimethibitishwa kwamba hazina madhara yote. Kwa hivyo kwa sasa hivi hatuchanji, lakini pindipo kamati yetu hiyo ikitoa tu taarifa kwamba Tanzania tutumie chanjo aina kadha kadha kadha, tutatumia chanjo hizo, na tunaamini kwamba kamati hiyo ikitoa tamko itatoa tamko la chanjo ambazo zimepitishwa na World Health Organization WHO. Kwa hivyo hivyo ndio taarifa ya chanjo. Zanzibar, nataka nihakikishieni kwamba mpaka dakika hii nazungumza hapa mimi, hakuna taarifa hata ya mgonjwa mmoja Mwenye maradhi ya kupumua katika vituo vyetu vya hospitali za Zanzibar. Na pindipo ikitokezea hata mtu mmoja, hatuto hesitate kutangaza kwamba tuna mgonjwa mmoja, wawili, watatu, wanne, watano. Mungu atupishe mbali. Lakini ikitokeza hilo, hatuna haja ya kuficha, takwimu zitakuwa wazi kabisa na taarifa vyombo vyote na taarifa vyombo vyote vya WHO na wengine wote. Swala la kuficha kuhusu maradhi ya korona halipo Zanzibar. Hiyo nataka tuhakikishe kabisa. Kwa hivyo mpaka sasa hivi hatuna hata mgonjwa mmoja. Mambo haya yako sasa hivi miaka miwili takriban, lakini limekuja wimbi la kwanza, limechukua lochukua, likaondoka, ndio wimbi. Likaja wimbi la pili, likasomba alosomba, likaondoka. Sasa kuna wimbi la tatu. Wimbi hili limeanzia, mmesikia kwa India hali ilivyokuwa mbaya na sehemu nyingine. Hii ni kama ile hadithi ya mtoto wadogo ile, nyoka huyo yuko wapi anakuja. Sasa sisi masuala yalipokuwa India hatukutoa tangazo kwamba tutahadharini, kwa sababu India angalau ni mbali kidogo, na vile vile mahusiano yapo baina ya India na hapa, lakini vile vile tuliweka tahadhari kwamba wasafiri wote wanatoka India wakishuka ndege tunawapima kwanza, tuhakikishe kwamba anaingia hapa hana ugonjwa huo. Na kazi tumefanya vizuri sana na tumefanikiwa vizuri sana. Lakini sasa hivi unaposikia Uganda matatizo haya, na serikali ya Uganda imetoa tangazo rasmi na mashule na vyuo vyote vimefungwa, na Uganda hali si nzuri. Kwa hivyo ni jirani yetu. Kongo ni jirani yetu, au sio bwana? Kwa hiyo nimesema nchi ngapi hapa ziko jirani ambao kama haziko vizuri. Hasa wewe ushasikia nyoka yuko mkoani, wewe uko Chake Chake bado unasema kwamba bado hajafika. Bwana, tunasema kwamba lazima tuchukue jitihada za muhimu sana. Sote tuvae barakoa, sote tukae tofauti, tusigandane, na sote tushirikiane katika maradhi haya. Mtu yote mpaka anaonekana kama ana matatizo ya kupumua, basi kwa haraka ripoti ije na basi simu hizo hapo tupate kumshughulikia kabla hajawasambazia kwa wengine. Kwa hivyo hii ni tahadhari. Hakuna ishara mbaya katika nchi yetu, hakuna. Lakini hatuwezi, kwa sababu tunasema kwamba hapa pana idara ya kinga, au sio bana? Na kinga ni bora kuliko tiba. Lazima wananchi wetu wa Zanzibar wajikinge na maradhi haya kabla hajaingia. Kwa hivyo hatuna haja ya kuficha, takwimu zitakuwa wazi na ziko wazi, na tutaangalia kwamba namna gani tutashirikiana. Tunaomba waandishi habari nyote waandishi habari mwe front line, mwe mstari wa mbele katika kutoa taaluma hii, ili wananchi wetu wafike habari hizi, na kwa pamoja korona tutaishinda kwa pamoja tukishirikiana sote. Lakini nasema kwamba waandishi habari mna jukumu kubwa na mna dhima kubwa kuhusu swala hili, kwamba nyinyi mkizungumza wananchi wanawasikia na wanapata habari hizi, na naamini kwamba mkifanya kazi yenu vizuri itatusaidia sana katika swala zima la kuzuia wananchi wetu wa Zanzibar wasipatwe na korona.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.